Mashosti zangu mashabiki, kuna kitu kingine nataka niambie wanawake ambao wako kwenye ndoa. Sababu kuna dada mmoja aliniuliza akaniambia, mama, leo mimi nasikia aibu hata mbele ya mume wangu kujipaka mafuta au kuvaa nguo mbele ya mume wangu. Sikia niwaambie watoto wa kike wanangu, wadogo kwangu pia wakubwa kwangu. Mbele ya mume wako hakuna aibu. Mwanamke mbele ya mume wake hakuna aibu. Una uwezo wa kukaa jinsi ulivyozaliwa, ule ni mume wako ndugu zangu. Una uwezo wa kukaa tu na chupi yako na sindili ukiamua, ila kama unaweza unakaa uchi jinsi ulivyozaliwa. Unamficha nini mume wako? Kwanza mwanaume ukikaa uchi, umetoka kuoga, naambia mume wangu njoo nipake mafuta, hata alikuwa na hasira, hasira zinakwisha. Akija tu kuja kukupaka mafuta ya mgongoni, hasira zinakwisha. Mwambia tu mume wangu mimi mgongoni sifiki, njoo nipake mafuta. Hata awe na hasira, alikwenda mna magomvi ya design gani? Ndugu zangu, mjitahidi sana kujua jinsi ya kukaa mbele ya waume zenu. Dini haikusema mvae jilbabi mpaka chumbani. Dini haikusema ninja mpaka chumbani kwa mume wako. Ndugu zangu, ninja na jilbabi ni vitu vya kutoka navyo nje, sio ndani kwako na mume wako. Ala ala. Kina mama, kuwa na mume wako hakuna aibu. Kuwa na mume, usimfichi chochote mume wako, lazima kujue wewe ni nani kuanzia utosi mpaka kwenye kisiginyo cha mguu. Na wewe mjue mume wako jinsi alivyo kwenye utosi mpaka kwenye kisiginyo cha mguu. Ndugu zangu, hakuna aibu mbele ya mume, mjiachie. Tizameni watu leo kwenye media wako wanajianika, wanaanikia media dunia nzima na waona, na ni njia ya kiharamu. Itakuwa nyie njia ya kihalali mshindo kuanika mbele ya waume zenu. Mama lao nawafunza, anikeni mbele ya waume zenu. Kwanza ikifika jioni, jiandae kwa ajili ya mume wako. Vaa night dress. Akiingia mnajiandaa, mmeingia ndani, toa na ile night dress, sio lazima.